Ni noma. Ako peke yake kwa park, lakini atadili na toxic masculinity. Atamalizana nayo one time. Irauke mara ya pili imguze haga. Ai. Na wewe nimekuambia alisha hiyo kitu. Ni nini unaniamshia mkia tukiwa wawili wewe? Hutalikula, afadhali nikuliwe na simba. Jamaa anaingia kwa mapaa. Nice feeling. Na nikisema nyege, simaanishi nyege ya boy mwenye ako 24, 25, unakimbiza demu unachapa, unangoja 2 weeks unachapa. Hapana. Namaanisha nyege ya mtu alikuwa na bibi wakaachana. Unajua ukiwa na bibi uko na unlimited pussy. Yaani uko na set yenye unachapa mpaka unanuka ni kama uko nayo. So ukiachana na mama inakuwa ni drama. Mimi nilipigwa na nyege mpaka nikajikuta Sabina Joy. Nilijipata Sabina Joy nagoteana na mafans. Nakuja naangalia haga, naona hii haiwezi. Nikienda kwa haga next napata ni fan. Naambia Rapture ni aje, iko nini? Naambia wewe niko kazi. Usiniongeleshe kama natafuta demu. Na kitu moja na Sabina Joy ni ati si ya kila mtu. Ama acha niseme brothel zote. Ama acha niseme hizo sio brothel za watu wako na nyege. Ni brothel ya mtu mwenye unataka kuchapa haraka alafu uende kwako. Mimi nilikuwa nimeachana na wife for 2 years. Sikunywangi pombe, sivutagi sigara, naendaga gym, nimemeza dawa. Nilifika kwa mlango kaa nimembao. Nilifika kwa mlango kaa nimembao. Nilikuwa nimefika hapa hivi. Wochi akaniambia tu hiyo chupa ya bia. Nikamwambia sina chupa ya bia. Chupa ya bia unaona wapi? Nikaipiga 90 degrees. Unajua kuna vile wanaume wanaelewa. Kuna vile ikiamka mbaya inaangalia kitovu. Kaeka ikaangalia kitovu. Nikaingia Sabina Joy. Ile kumbao nilikuwa nimembao, nikasema wapi manager? Juu sikuwa nataka kesi. Nikamwambia manager, manager, nataka unitafutie msichana mwenye amemaliza miaka 6. Sio umekuja last month December, hapana. Sitaki makesi. Nataka unitafutie msichana mwenye amekuja miaka 6, sababu vile niko mimi leo hapa sioni tukimaliza vizuri. Ah, manager wa Sabina Joy anakuwa mtu wa power. Ashaita Mogore. Wewe Mogore, uka. Kuna customer. Mogore akakaa. Alikuwa anakaa amegongwa. Alikuwa anakaa amejionea mambo. Kukaa nikamcheki, nikamwambia Mogore ni aje? Unataka ngapi? Ah, sasa ni 700. Nikamwambia hapana. But chukua 500. Ah, nimekwambia sasa ni 700 kwa sababu huko sasa ni 700. Nikamwambia niko na paketi ya kondom tatu, nataka shot tatu. Itakuja ngapi? Inakuja 21, nitumie 21 kwa hiyo namba. Ile namba iko pale kwa ukuta. Nikatuma 2100. Unajua Mogore hakuwa anajua vile niko. Hakuwa anajua niko namna gani. Nikaenda nikamwambia Mogore usikuwe na shida. Nikalipa. Wale wanaume wanajua Sabina Joy wanajua naongelelea nini. Mnalipanga mkiwa kwa line. Kama umeshika madam. Mwingine ameshika dem hapa, mwingine ameshika dem pale, mwingine ako pale. Na nikashika nikaona naona ni kama hii ni mzuri. Nikamwambia Mogore nipatie dakika 5. Madam huyo amekulipishia shot pesa ngapi? Mimi nimelipa 700, ngoja nimalizane na huyu. Narudi kwa huyu, tukaingia. Shot ya kwanza ilikuwa ni haraka haraka. 30 seconds yangu mzuri. Alafu nilikuwa nimetoa nguo zote. Ndio Mogore nione. 30 seconds haraka haraka, nikatoa nikatupa. Nikavaa kondomu ya pili. Nikaanza. Kwambia Mogore kaa vizuri. Ya pili dakika ya 4 tuko hapa kiapa. Dakika ya 6, ya 7 nikasema mwana acha ujinga. Kwambia si unipatie muda ni nini? Wewe unajua nimekaa namna gani? Dakika ya 14 niko hapa hivi. Ai, mlango iligongwa. Mlango iligongwa. Mogore alipiga nduru. Peri sio kai, peri sio kai. Nilisikia mlango inagongwa. Wewe msee namna gani bwana, kwani ni nini inaendelea? Nikamwambia sasa nimelipa shoti tatu na tuko shoti ya pili dakika ya 14 ameanza kuleta maneno. Na sijaanza shoti ya tatu na unajua hiyo inapigana dakika 40, sasa itakuwa namna gani? Sasa Ishia yangu. Nasema ushawahi kusikia pesa ya punda ikirudishwa? Ulisikia wapi ikirudishwa? Nikafukuzwa. Nikakam the next time. Kuja the next time sikupata demu. Nilikuwa nasalimia manzi kwa street. Hapo tu kwa hizo corridor. Eh, habari madam.